Naam, kwa kiduchu tu katika zile pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie katika eneo la inaitwa Voi mjini. Eneo la Voi mjini, kwa sababu kwamba maharusi waliofunga harusi katika kanisa moja la hapa Voi walipigwa na butwa walipolazimishwa kulipa madeni yote kabla ya kwenda fungate yao. Inasemekana kwamba wote waliokuwa wametoa huduma zao katika harusi walidai kwamba jamaa huyo alijulikana kote kwa tabia zake za kuhepa kulipa madeni. Na akasema, Pasta, nina jambo moja. Katika harusi hii mimi ndimi nimeleta hivi vyombo, mimi ndimi watu wakajipeleka kwa pasta, wakasema tunajua huyu mwenye amefanya harusi na tumesikia story yake sana, ni mtu ambaye huwa halipi madeni. Kwa hivyo kabla waende honeymoon, kabla waende fungate, haturuhusu waende na madeni, walipe pesa zote. Hata kama ni kuhesabu bahasha, wahesabia hapa, watulipe. Kama hawana waitishe mahali, wakope kwingine, watulipe, maana ni watu wa kutolipa madeni. My friend, tabia ya kutolipa deni si nzuri. Angalia vile waliharibu CV. Sasa mtu anakuharas kisa na maana ni kwa sababu ya historia. Ai, please, ai, tuwe waaminifu. Kwa hivyo you can imagine what happened. Pesa zilitosha, na kama hazikutosha what happened? Aya, your guess is as right as mine. Wacha tuachie pale. Nikatoka kule nikavuka moja kwa moja nikafika katika eneo la Meru, Gitimbene, kule Gitimbene kule Meru. Kule Gitimbene kuna kisa kimoja kilitokea ambapo mke wa pasta wa kanisa moja mjini Meru alifungua roho na kumwambia mmewe kwamba ameshindwa na maisha ya utakatifu. Mwanadada ambaye alikutana na pasta mjini hapa na kuoana baada ya kuokoka alisema amekuwa akikosa raha moyoni mumewe kujifanya mtakatifu na kumnyima haki za kimsingi za ndoa. Na kulingana basi na habari kwamba mwanadada huyu alisema anatamani maisha ya anasa aliyozoea kabla ya kukutana na pasta. Hey. Sasa ulifika mahali ukaokoka, umeolewa na pasta, alafu ndio unasema unatamani maisha ya kule nyuma. Sijui ni pasta kuomba kabla ya kupata huyu mke, ama ni saitan, ama nini ilifanyika? Maana uliokoka na ukafanya harusi vizuri, na ukajua unaolewa na pasta, alafu sasa umekataa, unasema hapana, mimi nilikuwa nimezoea ile maisha nyingine, kwa hivyo nasikia nikiamisi saitan ama anyway. Ukiwa huyu pastor utafanya na mshasema I do till death, ama itakuwa ni kama kwenye Biblia yule ambaye alikomandiwa, aliamrishwa na Mungu kuwa kahaba. Ai, sijui wasemaje, swala jeti hili. Mungu amsaidie upasta. Lakini naye okay, nimeachia pale. Kishawana basi semi kitu, nimeachia pale. Nimalizie katika eneo la Makongeni, maana nikirudi huko Nairobi kutoka kule nikaamua wacha ni ende pale Makongeni Thika nipate kujua yepi anazidi kuendelea. Na pale Makongeni kijakazi wa hapa alinunua kuku akamchinja, akaandaa kitoweo cha kutamanisha na kukataa kuwapakulia wadosi wake akidai walikuwa wachoyo kupindukia. You can imagine, wewe una mjakazi pale nyumbani, binti ambaye anakusaidia kazi, alafu anafika mahali ananunua, umemlipa mshahara, akaenda akanunua kuku, alafu akakaanga, akatengeneza vizuri na akasema siwapati. Anakula peke yake kuku. Ai, huyu ndio alikuwa anatoka kaunti gani? Aya, mwanadada huyo alimwalika shamba boy wafurahie mlo huo, akasema leo wadosi watakula kwa macho tu, nimekuwa nikiwapikia kuku huku nikibaki kutafuna mifupa mitupu, sitawapakulia chochote, wamekuwa wachoyo sana, demu huyo alisema. Na kweli unapomwajiri mtu alafu unanunua kitu, unanunua mapochopocho, alafu unakula peke yako na familia yako, alafu unaacha mtu ambaye umemwajiri kazi anakaa hivyo, hiyo ni tabia gani? Kwa hivyo huyu mjakazi alisema wacha leo nami niwafunze lesson. Akanunua kuku, hakuchinja wao, alinunua na salari alipewa na akaamua kujiburudisha. Na baada ya kujiburudisha akasema wadosi wangu nao wakule mboga, maana leo alikuwa amenunua mboga, wakule mboga peke yao, mimi nala kuku. Haya, dada alifanya vizuri ama vibaya? Je, ni funzo watajifunza ama naye pia ni kulipiza tu kisasi, analipiza kisasi? Wasemaje nawe? Haya ni katika masuala ya pita pita za kwangu, nakwambia ulimwenguni mnayo mambo bana. Unapoajiri mtu mchukue kama mwanao, usije tu ukamwachilia hivyo hivyo, hamna, haitakusaidia kivyovyote vile. Ni katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Madou Mandala.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.